Mungu wetu hajalalamika kuhusu kumtoa mwanao wa pekee. Hatuna jambo la kumshauri kwa sababu aliupenda ulimwengu na akatoa aliyempenda. Kama Mungu amempiga na bwana kwa ndoa, wanandoa wamependana, yeye kazi yake ameamua kwenda kuleta maji mke akae. Vile alisema wachana naye, kwa sababu anajitoa kwenda maji ili upendo uendelee. Amen. Praise the name of the Lord. Nani mwingine alibarikiwa kama mimi? So pigie Yesu makofi mazuri. So in everything in love to exist, there must be giving. Amen. Praise the name of the Lord. There must be giving for love to be experienced. Whether it's agape love, whether it's normal love, there must be giving. What are you giving to maintain that love? Amen. Amen. Never be on the receiving side. Also have something to give. Amen. Amen. Na Mungu akubariki sana Chair for that powerful word. I want us to look at something else. The power of a word that's sharpening our lives. The power of a word. Tell your neighbor the power of a word that controls our life.
Controls our life.
Praise the name of the Lord. We exist by the word spoken. We live by the word spoken. Anything that is happening in your life is as a result of a word spoken. The genesis of the word comes from the Genesis, the book of Genesis. Any blessing in your life is a word spoken. Any curse in your life is a word spoken. Whether you are living in prosperity, you are living for the word. Whether you are living with a struggling life, that is a word spoken. So a word controls our life. Neno lililonenwa haijalishi ni mneni, whether ni wewe, whether ni babu yako, whether ni nani, hilo neno linasukuma maisha yako. Kesho yako iko kwa nguvu ya neno. Jana yako ilikuwa kwa nguvu ya neno. Leo unaishi kwa nguvu ya neno. So neno linasukuma maisha yako. Praise the name of the Lord. Sasa kile kinajalisha ni neno gani? Tell your neighbor ni neno gani? Baraka, tunaposema ni baraka, baraka ni neno. Tell your neighbor baraka ni neno. Ukiishi maisha ya baraka, inamaanisha utaishi kwa maisha ya neno lililonenwa ama ulilonena mwenyewe la baraka. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. The reason why I'm talking about this is very fundamental to understand that you are carried forth by the word spoken. Hakuna chochote kitatendeka kwa maisha yako bila neno. Uko hivyo kwa sababu ya neno. Umepata chenye umepata kwa sababu ya neno. Utapokea chenye utapokea kesho kwa sababu ya neno. So neno litakupepa. Tell your neighbor ni neno. Tell your neighbor ni neno. Tunaposoma kwa kitabu cha Genesis 1:27 to 28, after God creating man, he gave them the word. Then he gave them the word. After now you existing, God gave out the word that will carry you all through. Somebody to read for us in Genesis, the book of beginnings. The book of beginnings, the book of all beginnings. Genesis 1:27 and 28. Tafadhali haraka tu. Yes, please. So God created man on his own image.
Over sea, over the
Over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth.
Ehe. Ehe. Hapo tu. Kiswahili haraka mai.
Biblia inasema hivi: Basi Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wake Mungu alimuumba.
Ehe.
Aliwaumba mwanamume na mwanamke.
Mwanamume na mwanamke.
Mungu akawabariki na kuwaambia,
Mungu akawabariki. Sikia neno hiyo, Mungu akawabariki. Hakuna baraka itakuja bila. Na akasema nini? Akawabariki na
kuwaambia,
kuambia. Kuambia ni a spoken word. Hakuna baraka zinakuja bila kunenewa. Akasema akawabariki na akawaambia. Sasa Mungu alinena baraka, akawaambia nini?
Zaeni muongezeke,
Zaeni na muongezeke,
mkaijaze nchi na kuimiliki.
mkajaze nchi na mkaimiliki. Baraka za uzao zinakuja kwa kunena. Tell your neighbor, zinakuja kwa kunena. Tell your neighbor, zinakuja kwa kunena. Sasa sisi wote Mungu ashapeana baraka za kuzaa. Kama tumbo zetu zimefungana, ni neno linafungua, kwa sababu alisema zaeni. Bwana asifiwe. Hajatutangazia utasa. Mungu ametangaza kuzaana. Whereby mtu anapooleka hatutarajii kutokuproduce, tunatarajia Mungu awapae uzao. Vocabulary ya utasa haiko kwa vocabulary ya Mungu. Nikwambie Mungu ulisema tuzae na tujaze dunia. Kujaza dunia inamaanisha kwamba ujaze dunia yako, dunia yako yenye wewe unaweza ku maintain. Amen. Amen. Hajasema tuachilie tu, amesema jaza dunia yako wewe yenye unaweza kumaintain. Si kuzaa 20, kwa sababu alisema tuzae tujaze dunia. Hapana, jaza dunia yako yenye wewe unaweza kumaintain.
Muwatawale samaki wa baharini,
Watawale samaki wa baharini, ndege wa angani,
ndege wa angani, na kila kiumbe hai kitembeacho duniani.
Na kila kiumbe hai kitembeapo duniani. Hiyo ni nini? Baraka ambaye imene. So we are driven by the spoken word. So the word of God that came in his mouth spoke.
Wako kinathibitisha wewe